Pamoja na wageni waalikwa. Leo hii tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024. Ndugu mgeni rasmi, wageni maalum, wageni waalikwa, waumini wote, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, kigango hiki kilianzishwa rasmi mwaka 1988 na baba paroko aitwaye Kiola, akiwa ni moja kati ya vigango saba vinavyounda parokia ya Monduli Juu. Kilianza na waumini 27 tu na leo kina waumini zaidi ya 200, lakini wengi ni watoto. Ndugu mgeni rasmi, kigango hiki kilianzia katika majengo ya madarasa, yaani shule ya msingi Lendikinya, lakini baadaye kijiji kilitoa eneo ambalo waumini walijenga jengo la mbao ambalo mwaka jana lilibomolewa na upepo, na waumini walijitahidi kurudisha jengo ndogo unaloliona kwa sasa. Lakini jitihada zao sio hizo tu. Mwaka 2016 walijichanga na kujenga jengo unaloliona hapa mbele, lakini lilianguka kwa sababu ambazo ziko juu ya utambuzi wetu. Ndugu mgeni rasmi, idadi kamili ya waumini wa kigango hiki kwa sasa ni kama ifuatavyo: waumini waume wapatao 50, wanawake 70, jumla ni 120. Malengo ya kigango. Ndugu mgeni rasmi, malengo yetu ni kuwa na waumini wenye kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu. B, kuwa na jengo yaani kanisa nzuri la kuweza kuabudia. C, kuibua miradi ya wamama, wazee na vijana vitakavyowapa mwanga wa kujitegemea. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kigango kina changamoto kama ilivyoainishwa hapa chini. A, waumini kubugigwa na mila zinazopigana na Ukristo. Uzito wa ugumu wa kuchangia maendeleo ya kanisa. Hawa ni baadhi tu. Waumini wengi kuwa ni waumini wa nyakati maalum, yaani Christmas, mwaka mpya na Pasaka. Na mapendekezo ama maoni. Viongozi wa kigango hupata semina za mara kwa mara, viongozi wa parokia kuwatembelea waumini na viongozi kila inapowezekana. Ombi maalum. Ndugu mgeni rasmi, wageni maalum, wageni waalikwa, baba paroko na wote mnaoguswa katika Ukristo, tunawaomba sana tena kwa unyenyekevu mkubwa, wenye roho wa Mungu ndani yake, mtuunge mkono tupate jengo la kanisa zuri la kuabudia. Ikiwa watu wanasali mahali pazuri la kuabudia, ikiwa watu wanasali mahali pazuri, huwafuta hata wengine ambao bado hawajahubiriwa Injili kufikiwa na kumjua na kujumuika pamoja na watangulizi wao. Shukrani.
Kuitwa na kuombwa kuwa mgeni rasmi ni hali ya kuaminiwa, lakini pia ni hali ya kupendwa. Asanteni sana. Nimekuwa mwepesi ninapoombwa kuchangia maendeleo, lakini pia kufanya kazi ya Mungu. Nimekuwa mwepesi na nataka niwaambie sintarudi nyuma. Nitaendelea kujitolea mpaka dakika ya mwisho kuisaidia jamii yangu, kwa sababu haya ndiyo makusudi ya Mungu sisi kuwepo duniani. Kwa hiyo nawashukuru sana kunikaribisha hapa nyumbani. Historia yangu imeanzia hapa Lendikinya. Wazazi wangu walinipeleka shule, nafikiri shule ya Lendikinya ndio ile pale, na mimi nimesoma pale darasa la kwanza mpaka la nne. Baadaye nikahamia shule ya msingi Monduli Juu. Kwa hiyo leo nimefurahi kwamba historia imeandikwa. Mwana Lendikinya aliyeanza hapa kusoma, lakini leo mmemuita kuja kuwa mgeni rasmi kwa ajili ya shughuli ya maendeleo. Asanteni sana. Ni furaha kubwa sana, na mimi namshukuru Mungu kwa kunifikisha umri huu Na hata siku ya leo ambayo nimeweza eti kuja kusimama mbele ya wazee wangu, mama zangu, watoto wangu, wadogo zangu na wazee wenzangu, nimefurahi sana. Nimeanza maisha hapa. Kwa hiyo ninapoombwa kurudi, nilikuwa ni furaha yangu na nimeisubiri siku sana ifike.
Karibu sana.
Na nimemuomba Mungu kwa sababu mambo ni mengi, mialiko ni mingi sana. Jumapili iliyopita nilikuwa Mti Moja kama mgeni rasmi kwenye harambee iliyofanyika pale ya kanisa la Roma, na tumefanikiwa kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha jengo la kumwabudia Mungu. Leo tuko hapa, tuko hapa, mmetualika na sisi tumekuja.
Karibu sana.
Asante sana. Baba Paroko, ili sasa tuanze kazi iliyotuleta hapa, ningependa niongee tena mawili. Neno la Mungu linasema sisi ni mali ya Mungu. Pamoja na vyote tulivyo navyo, mashamba, fedha, ng'ombe, mbuzi, ardhi, uzima, sisi ni mali ya Mungu. Kwa hiyo hata hela, fedha tulizo nazo ni ya Mungu. Kama sisi ni mali ya Mungu na vyote tulivyo navyo ni vya Mungu, kwa nini tusimtolee Mungu? Ni lazima tumtolee Mungu. Na leo nataka niwaambie, tukitaka kushinda umaskini ni lazima tumtolee Mungu. Ukinyoosha mkono, Mungu atakubariki. Na maandiko yanasema, umebarikiwa mkono ule unaotoa kuliko ule unaopokea. Kweli au si kweli?
Right.
Baba yetu paroko atatusaidia kama natoa uongo. Na mara nyingi wote walionyoosha mikono yao kutoa wamebarikiwa. Kumtolea Mungu sio kufilisika, bali kumtolea Mungu ni kuwa tajiri. Ninawaomba sana, ninawaomba. Hii ni kazi ya Mungu, ni kazi inayotuhusu sisi sote. Sisi tuna nyumba zetu bora nzuri, tumejijengea mahekalu, manyumba mazuri, lakini ni aibu kabisa tunapokutanika siku ya Jumapili tunaabudu kwenye jengo kama hili, wakati sisi tunakaa kwenye nyumba nzuri, si eti tunakuja kumwomba Mungu ambaye ametupa uzima, uhai, ng'ombe, elimu, mashamba na kila kitu tulicho nacho, tunakuja kumwabudu kwenye nyumba kama hii. Tukitaka kubarikiwa, tukitaka kuwa matajiri, ni lazima tutoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Meisisi Enkai ang'. Enaa kapong'ito toi?
Aya api.
Mee ina taa enkiguena?
Nyake.
Enaa kapong'ito?
Aya.
Tenikiyieu nemayian iyiook Enkai, emaitaki Enkai.